Nilipokuwa mdogo, wazazi walinihadithia, mtoto akiwa mdogo anawakanyaga kwenye mapaja, lakini akiwa mkubwa huwa wanabadilika. Mnatukanyaga wazazi moyoni. Nikawauliza nini maana yake, wakanijibu kuwa uyaone mwanangu. Katika pita pita nilikutana na dada mmoja akimtukana mzazi wake. Kama ungechelewa kunizaa, hata mimi ningekuzaa. Katika pita pita nikakutana na tukio moja, kuna kijana ameua mzazi wake. Ndipo nikakumbuka maneno yale kwamba tunawakanyaga wazazi moyoni. Kijana mwenzangu,
Usimkanyage mzazi moyoni, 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 usimkanyage mzazi moyoni.
Mali unazozitafuta ili uwe na maisha mema, usimkanyage mzazi moyoni. Kumbukumbu la Torati 5:16, hapo ndipo baraka zako zilipo. Waefeso mlango wa 6:1, hapo ndipo baraka zako zilipo. Methali mlango wa 10:1, mwana mwenye hekima hufurahisha babae. Methali mlango wa 10:1, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamae. Katika pita pita utasikia mengi, ila usiwakanyage wazazi moyoni. Kuwa na marafiki utashauriwa mengi, ila usiwakanyage wazazi moyoni. Kijana mwenzangu,
Usimkanyage mzazi moyoni, usimkanyage mzazi
angalia usipate laana, wamezibeba baraka zako,
usimkanyage mzazi,
haijalishi wamepungukiwa nini,
usimkanyage mzazi moyoni, Usimkanyage mzazi moyoni, usimkanyage mzazi,
watii wazazi wako. Kijana mwenzangu, uishi miaka mingi duniani,
usimkanyage mzazi moyoni, usimkanyage
uheshimu wazazi wako, uheshimu wazazi wako.